Ndugu zangu Waislamu, mwingine anasema sijui inafaa kutoa uchawi kwa uchawi. Maneno haya umeyapata wapi wewe khabithi al-amal? Wapi umetoa maneno kama haya? Kwa maana utakaofundisha watu uchawi kwamba mtu ukiwa umerogwa basi inafaa kwenda kwa mganga akakutoa ule uchawi wako. Maneno haya toka wapi? Lakini hawa watu wamekosa mwelekeo kabisa. Kwa hiyo sunna ndiyo khair, as-salafi ndiyo khair. Yule ambaye asiyejiegemeza na salafi huyo katika bid'a, katika dhalal. Ikiwa wewe sio salafi na hutojiegemeza na salafi, wewe uko mbali kabisa na Uislamu, kwa sababu salafi ni Uislamu na Uislamu ndiyo salafi, kwa sababu ya kuiga ya wema waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, mitandao ya kijamii imeharibika katika sehemu kubwa sana, lakini vijana wanaumizwa na AI hizi ambazo zimetoka katika mitandao ya kijamii, wanaamini. Kuna shekhe mmoja katika hawa mashekhe wa sunna katika redio moja inaitwa redio Ihsan, aliulizwa swali akaambiwa vile vita vinavyopigana kati ya Irani pamoja na Myahudi na pamoja na Muamerika, sisi Waislamu tuko upande gani? Akasema yule shekhe kwamba mimi siwezi kujibu hapo kwa sababu swali gumu sana hili. Hivi kweli swali hilo huwezi kujibu wewe? Kijana wa kisalafi, kijana mdogo ambaye ni talibul ilm, na hakika 100% ataweza kujibu swali hilo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunapozungumza maneno haya, wengine ambao wale vibaraka wale kadha, lakini uhakika wa mambo na vitabu ukisoma kwa asilimia kubwa sana, Ashiatu Rafidha wao wameuharibu Uislamu wetu. Kwanza wanamtukana Abu Bakar, wanasema ni kafiri. Pili, wanamtukana Omar, na jingine wanamwambia Aisha kwamba amezini, na mingine mengi. Qur'ani imebadilishwa. Wameua ahli sunna kule Iraki, wameua ahli sunna kule Syria. Maelfu na maelfu ya ahli sunna walikuwa wakiwachinja. Hawa watu ni mbwa, kilabu nar, watu wasiofaa hawa kabisa. Kwa mimi itikadi yangu ninavyoamini, wao ni akhbath min alyahudi wan nasara, ni watu wabaya zaidi kuliko mayahudi na manasara, kwa sababu ndani ya Iran hakuna misikiti ya ahli sunna na wanasunna wanachinjwa, lakini ndani ya Amerika kuna misikiti mbalimbali ipo na watu wanaswali na watu wanafunga na sunna inatembea pia vile vile. Kadhalika Ulaya na sehemu nyingine. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno hatari sana, lakini najua mmevurugwa. Vijana msiokuwa na ilmu, mnatembea maskani mkakaa baraza za kahawa mkasema hawa ni vidume, hawa ni kiboko. Ni kwa sababu ya ujinga wenu, hamna kitu kingine. Mmekimbia darasa za ahli sunna, sasa mwatafuta matokeo katika vijiwe vyenu vya kahawa na baraza mbalimbali. Sasa mwana sunna wewe utazungumza maneno kama haya? Si una akili katika akili yako? Huna akili, kwa sababu umekosa misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Ndiyo maana ukawatetea makhabithi, watu wasiofaa katika dunia hii.